Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.
Tija ya maisha yetu, thamani ya maisha yetu, mchungaji amezungumza hapa, haitegemeani na wingi wa miaka unayoishi. Pale bungeni tuna kiapo kimoja huwa tunasali asubuhi. Sitaki niseme sana, lakini watu tunasema tumuombee mtu fulani maisha marefu. Mimi nataka nianzishe mchakato wa kwamba mtu asiombewe maisha marefu, aombewe maisha yenye tija. Unaweza ukaishi maisha marefu sana yasiwe na tija. Lakini Tambwe hapa amezungumza, kila mtu anamfahamu. Huyu hakuwahi kuwa mkuu wa wilaya, hakuwahi kuwa mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu aliishi maisha yenye tija ambayo yalikuwa yana influence, yanagusa maisha yetu. Kwa hiyo niombe sisi sote tunapokaa tusing'ang'anie sana kuomba kuishi uhai muda mrefu sana, tuishi maisha yenye tija. Yesu Kristo ninayemwamini na wengine mnamwamini, aliishi miaka 33, lakini aliishi maisha yenye tija, ndio maana ulimwengu wote sasa hivi unamzungumza. Kwa hiyo maisha aliyoishi Tambwe tujifunze wote yawe maisha yenye tija. Haijalishi utaishi miaka mingapi, lakini unapokufa unaacha legacy gani, una tija gani? Leo Tambwe kila mtu anamzungumza. Alikuwa na radha, akizungumza utapenda kumsikiliza. Alikuwa haogopi, anaongea mind zake. Katika kipindi hiki nihakikishie familia ya Tambwe, na Tambwe kama anatusikia huko, pamoja na maneno ya Mungu anasema yeye haelewi kitu, yale aliyoendeleza, pamoja na changamoto kubwa tunazozipata kisiasa sasa hivi, ugumu tunaopata kidemokrasia sasa hivi, sisi wabunge wa upinzani hatutakata tamaa, tutaendelea mbele kuhakikisha tunayaenzi yale mema na mazuri aliyoyasema ambayo wakazi wa Kinondoni mmeyasikia. Mungu awabariki sana. Na sisi kama wabunge tumetoa michango ambayo tutaikabidhi kwa wafiwa muda si mrefu. Mungu awabariki sana, kwa kuwa Bwana ametoa, alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.